Ndugu yangu, muda mwingine unaweza ukamkufuru Mungu. Kwa nini alichukua alichokupa yeye mwenyewe kwa mapenzi yake bila kumuomba?
Ndugu yangu, shukurani ya mwanzo hutoa ukumbusho kabla ya kufuru ya mwisho. Asante haina mipaka kwa Mwenyezi Mungu, maana baya jema vyote umiliki yeye.
Ni kweli amezimika kama mshumaa. Shida siyo mimi, ni mama yake. Natamani haya maigizo yaishe, ubaki uhalisia.
Ndivyo ulivyo uhalisia, huficha sana ukweli, ila ukweli hubaki katika uhalisia. Kikubwa ni wewe tu kusadiki. Gota,
Naam.
hebu njoo bwana. Chukua huu mkeka upeleke nyumbani. Mlango sijafunga, kasukume tu uweke ndani.
Ah, sawa. Ila mzee wangu, uzuri wa baniani humfanya mtembezi kujikinga na mbigili, na ndiyo maana kiatu chake kinafananishwa na dawa. Ila kinyume cha dawa ni sumu, na usipopata mtu wa kukupa maziwa haraka umekwisha.
Gota, nini haja ya mafumbo yako? Hebu jaribu kusoma alama za nyakati.
Mzee wangu, kiza hakiwi milele, na ndiyo maana kuna jua. Totolo ikikutoka wewe utajua mimi ninachokimaanisha. Ukubwa haupimwi kwa namba wala wekundu wa macho. Sijui umenielewa? Atende wewe. Pole sana mzee wangu. Unajua mzee wangu, mimi nauamini sana moyo kuliko muonekano wa mtu. Maana muonekano wa mtu uwasaliti wengi wanaoamini utu kwa vazi.
Gota, unajua sana kufumbata bila kutupa. Hata sijui umeficha nini.
Ni kawaida ya watu wanaojua kujifanya hawajui. Hata mwizi au mlevi ukana matendo hata kama wakutwe na kidhibiti.
Unamaanisha nini?
Mimi naisubiri siku hiyo ya wewe kujua ninachokimaanisha.
Saizi.
Wema. Ah, sawa, karibu.
Asante.
Tatu ya msiba ni leo. Lakini mzee mwenzangu umekuja umeshachelewa. Taratibu zote tumeshamaliza.
Nisamehe mzee mwenzangu.
Alafu kulikoni? Mbona sio yule mtu ninayemjua?
Toke kidogo. Maana wingu linavyotanda hivi, mvua inaweza kunyesha saa yoyote.
Unajua nini rafiki yangu? Kila nikimtazama yule mama anatia huruma kwa kweli.
Inaumiza Chichi. Kupoteza mboni wakati ni chongo sio kitu cha mchezo.
Alafu kinachoshangaza wengi ni Chege kuto kuhudhuria mazishi. Amebaki kumsafisha ndugu yake kama furushi tu.
Chichi, ni heri ya mbuzi mjane anayekula majani akanenepa, maana wazo la kutafuta mume mpya kwake litakuwa limejenga tumaini kuliko yule anayelia tu bila kujua kinachomliza. Hongera
Hongera ya nini? Na hiyo ndo salamu?
Chichi. Salamu ni tamaduni tu, desturi ni kama suna katika dini. Ila leo wewe umenionyesha utofauti wa panzia na bendera ufuatayo upepo.
Gota, tuna shughuli zetu. Ondoa ujinga wako.
Nyinyi kwa kuwa bangili moja itoe mlio, mimi nitawavesha ya pili ili mjue mimi ninamaanisha nini. Kiufupi, kifo cha Mombeki sio cha kawaida, na huyo Chege huyo ndiye amesababisha.
Kivipi?
Ewa, chuma mali, ila mali isichume utu wako. Tamaa ya utajiri ndiyo ilomsababisha Chege amtoe kafara ndugu yake.
We Gota, we Gota wewe. Hivi wewe unaongea maneno magumu kiasi hicho? Hujui kama Chege yule ni ndugu yake kabisa?
Huo ndugu wa nasi kugawana soko kafie mbele. Familia ni kama msitu, kila mti una thamani yake kimatumizi. Sasa Chege akishirikiana na baba yake wameamua kuukata mti Mombeki kwa ujenzi wa maisha yao. Chukueni hiyo.
We Gota. Hivi umesikia?
Mzee mwenzangu, elimu isiyokuwa na maarifa ni sawa na maji mchangani. Hebu tuachane na fikra za huyu mwalimu Juha. Anakotaka kutupeleka siko, kwa sababu sisi darasa hilo tumeshalipitia na tumeshahitimu.
Nalijua hilo. Ila ngoma ikibadilika mlio, ujue na mdundo pia ubadilika. Hiyo ndo hofu yangu mimi.
Mimi na wewe sote ni mafahari, lakini hatuwezi kuvunja zizi hili, hatuwezi kabisa. Tunachopaswa kuwa mimi na wewe ni ndege wanaofanana na turuke kwa pamoja. Achana na fikra za Gota.
Chichi, wahenga sio ujinga, walisema mchawi ndugu. Mimi siwezi kuamini kama Chege ana roho ngumu kiasi hichi. Kweli akumulika mchana, usiku ukuchoma.
Kivipi?
Wewe Chichi, usijifanye hujui kile alichokifanya mume mtarajiwa. Kaua ndugu yake kwa tamaa ya utajiri, na mbaya zaidi kashindwa hata kuja kumzika.
Hata kama elimu ni gharama, usikumbatie ujinga. Wewe una uhakika na unachokisema?
We Chichi, kila kifo kina sababu.
Na sababu ya kifo cha Mwambeke hakuna asiyejua hapa kijijini. Labda wewe unataka kwenda kubonjea mali za Mizukulu.
Sikilizeni niwaambieni, nyinyi msiwe na wasiwasi. Siku zote ngoma ivumaye sana ndio karibia kupasuka. Ila ipo siku mzee Zungwa atakuja kujivua gunia lilofunikwa.
Sawa, likumao leo, kesho upoa. Maumivu akisha, atafanya nini unadhani?
Afanye nini? Kama msiba kashafanyiwa na Israeli wa mwanawe na bado anaendelea kula mkate wa shukrani kupitia upande huo.
Hamjambo? Nawasalimia.
Mke wangu, kutegemea kinyago kulinda shamba bila kupiga mayowe, hakuna mkulima anayefanya upumbavu huo. Labda sisi ndio tutakuwa wa kwanza. Hapa kuna jambo.
Ni kweli mume wangu, hata mimi nimesikia mengi sana kutoka kwa wanawake wenzangu siku ile tu ya kwanza ya msiba.
Ama kweli wema uliwa na uovu, na kama kifo ni talaka ya maisha, basi tutaichana. Ni lazima anihakikishie na kuniambia ukweli.
Nimeshasema siwezi mama. Nimechoka. Nimechoka.
Ah, hebu nisikilize. Chichi. Mama yako ni nani?
Mama, ngoja nikwambie kitu kimoja. Siku zote katili haangalii pa kutenda ukatili. Kama ameweza kutenda kwa ndugu yake, iweje ashindwe kutenda kwangu?
Sikiliza mwanangu, ukibeba kapu la mayai usipite nalo ngomani, maana utaweka wimbo unaopenda, hutaacha kucheza.
Hata kama mama, siku zote wanasema hivi, kimbilio la wengi ndio dalili ya ushindi.
Nataka unisikilize mwanangu. Adui mwelevu ni bora kuliko rafiki mpumbavu. Maana atakwambia chuya si mchele, umwage wakati ulitakiwa kuutwanga.
Toka mwana, toka toka toka. Toka wana.
Karibu ndugu yangu.
Sijaja hapa kufuata karibu yako. Nimekuja hapa na maswali yangu matatu yanayohitaji majibu matatu. Swali langu la kwanza, nini chanzo cha kifo cha mwanangu? Swali langu la pili, kwa nini mwanao hajaja kumzika mwanangu? Swali langu la tatu, unachukuliaje uvumi unaoenea hapa kijijini kuwa wewe na mwanao mmemuua mwanangu?
Ndugu yangu, hayo unayoongea unamaanisha au nipo kwenye ndoto? Labda nikiamka baadaye nitajua nini kinaendelea.
Alafu kaa ukijua hili ni trailer. Picha kamili ni pale utakaposhindwa kujibu maswali yangu.
Sijui nikwambie nini, wakati unajua kabisa kazi ya Mungu haina makosa, na wewe unanijua mimi jinsi nilivyo.
Mimi nilikuwa nakujua, ila nimekujua zaidi kwa wewe ni samaki. Sasa mimi nitamaliza kula upande wa pili kwa pilipili kali. Mimi huwa najiuliza, mtu mzima kama wewe unakaa bila ya mke, ina maana tangu umefiwa na mkeo ndio hutaki tena kutafuta mke mwingine? Inawezekana hata huyo mkeo ulimla wewe nyama. Sasa mimi naondoka, lakini nitakaporudi nitarudi kivingine zaidi ya hivi nilivyokuja.
Mzee wangu. Ah! Mzee. Mzee wangu. Wewe ona hatari wewe. Yaani mzee, leo ndio umenionyesha utofauti wa busara na mvi. Yaani mimi nilikuwa naisubiri kwa hamu kubwa siku hii ya wewe kuwasha taa ya ubongo wako uliozimwa kusudi kabisa. Tena nilikuwa nashangaa mzee, kuna nini mpaka huwa anakuwa hivi?
Natembea na semi lisemwalo usipuuze, bali lichunguze, huenda litakuwepo.
Kweli mzee wangu, dunia imebadilika mzee wangu. Akutendaye mtende, mche asiyekutenda. Unajua Nyanje kwa sasa amekuwa kama paka aliyeelekeza mkia wake kwenye kinu. Shauri yako, kuwa makini.
Mimi nalijua hilo. Sasa ama zake ama zangu. Urembo wa jeneza haumvutii mgonjwa kufa. Sasa tutagawa sawa tulichopima kwa usawa. Wewe tega sikio.
Naam.
Pole sana, nimesikia kinachokuandama. Kwa kuwa jicho alipenyi kiza, nimekosa mwelekeo.
Mimi najua ili uwake ni lazima ukolezwe, na nikimjua huyu mtu anayeukoleza lazima nitakufa naye kiume.
Sinasikia Gota ndo anayeneza hizi habari.
Gota ni kama ng'ombe wa nyuma kwenye msafara, astahili kupigwa.
Ina maana yupo naye muhisi?
Hawezi kuwa kinda kama Gota. Ni kawaida ya jua umwangaza aliyesimama sio aliyejificha. Mimi
Chichi kwa sasa ana hofu, na ni kawaida mtu ahofiaye kuipa hofu nguvu kwenye kuamini.
nimekuelewa. Kwa kuwa ndio kwanza dibaji, nitahakikisha ninakichoma moto hiki kitabu cha uongo kabla hawajafungua ukurasa wa kwanza.
Mke wangu, ndoto niliota jana usiku, hakika kifo cha mtoto wetu kina mkono wa mtu na wala sio bure.
Kwani hilo ulikuwa ulijua? Unadhani ni nani zaidi ya huyo ndugu yako? Alafu umetulia tu. Umepoa kabisa.
Sijapoa, ila
Kumbe mko huku. Nipiga yowe ya audio sikupata itikio.
umefuata nini? Nakuuliza, umefuata nini nyumbani kwangu? Umefuata nini nyumbani kwangu? Nakwambia usipotumia akili na miguu yako vizuri, utajikuta umeingia kwenye shimo la nyoka. Pumbavu mmoja, kenge maji wewe. Na usinilazimishe nikaitoa roho yako mapema kabla ya wakati wako. Jinga wewe.
Hivi tumefikia huko ndugu yangu kweli?
Nimekwambia pumbavu mmoja wewe. Hii vita ulioianzisha hata ashuke malaika haiwezi kuisha. Nitakata kichwa chako mapema tu, jinga we. Tena nakwambia hivi, mpe salamu huyo mwanao asitie kwato kwenye kijiji hiki. Akitia kwato kwenye kijiji hiki nitamzika akiwa hai. Labda mwanangu afufuke kutoka kaburini. Mpumbavu mmoja, mjinga wewe. Mshenzi wewe. Mbwa mmoja. Nimekwambia nisikuone tena nyumbani kwangu. Mwana haramu we.
Mwenyekiti, unajua Cha mdogo kuliwa na mkubwa ni baraka, ila ni dhambi kuwa na masikio marefu alafu usikivu hafifu.
Ushaanza sasa Gota, ushaanza undengeleko wako.
Sio ndengeleko mwenyekiti. Hivi karamu isiyo na wino si sawa na nyoka tu asiye na sumu? Sasa wewe una tofauti gani ya hivyo vitu viwili?
Ah, Gota, mbona unapenda kumchosha sana mwenyekiti kwa maneno yako ya nahau?
Sasa mimi nyinyi mjue, nyinyi mnatofautisha mimi akili zangu na mwili wangu. Lakini ukiniweka kwenye watu wenye akili, mimi nina akili nyingi sana. Ina maana wewe mwenyekiti, wewe hujui vita inayoendelea hapa kijijini?
Vita? Vita gani hivyo?
Ehe. Mwenyekiti, watu washachaniana sanda na kugawana mipaka ya makaburi. Mzee Zungwa anamshtumu mzee Nyanje kwamba yeye ameshirikiana na mwanawe Chege kumuua Mombeki ili wapate utajiri. Ina maana hilo ulijui wewe?
Kweli hata mimi nalifahamu hilo, na ndo maana Chege hakuja kumzika Mombeki. Kama sio uchawi wake na makafala ni nini?
Sasa kumbe nini?
Sasa naanza kugundua kitu. Nikiwa kama mwenyekiti katika kijiji hiki, nitahakikisha natunga uzi na sindano ili kushona palipotatuka. Maana mbegu ya chuki umwagiliwa na maji ya moto.
Sasa kumbe nini? Yaani sisi tumekuchagua wewe mwenyekiti, hatujakosea sisi.
Nitalifanyia kazi hili swala.
Na ndio maana tukakuchagua wewe mwenyekiti kijana.
Sawa sawa.
Si ndio maana tukakuchagua wewe kijana.
Sisi ndio maana tumekuchagua, hatujakosea.
Sema mfanye mlime bwana.
Unajielewa?
Na kulima mlime sio mnakata miti mnaweka mkaa, mnafanya hatari kwenye kijiji.
Sema hilo pama, angalia lisikae na kunguni hilo pama.
Ni hatari.
Sawa sawa, bwana wewe porojo ule.
Porojo, sema pama lake naweza likawa na kunguni.
Amna.
Nina imani nilichokijia hapa ndicho kinachokusumbua. Siwezi kuicheza ngoma ya jirani ninayoisikia. Nimeona bora niicheze ya kwangu. Ehe. Nini shida?
Moyo wangu unawaka moto, hata sijui nani wa kuuzima. Aliyemlisha shombo hii ndugu yangu inanisababishia kichefuchefu.
Sasa mbona ulikaa kimya siku zote hizo? Au umesahau kwamba kuti la mazoea humwangusha mgema?
Bumbuwazi ni ugonjwa wa mshangao, bado sikuwa na mbinu ya kutibu hili.
Basi mimi niachie hili swala kwa muda. Nitajaribu kulifanyia kazi.
Asante,
Pole sana.
asante sana. Karibu tena mwenyekiti.
Asante bwana, na shughuli za kijiji kidogo.
Sikia wewe. Kwenye hili sio serikali wala timu ya majini wanaweza wakanirudisha nyuma kwenye mpango wangu nilioupanga. Kiufupi, wewe nenda kaandae wagambo, mimi na huyo mpuuzi tutagawana majengo.
Mzee wangu Mzee Zungwa, kisheria ni bora kurekebisha kuliko kukosea, kwa sababu kisheria tuhuma isiyokuwa na uthibitisho ni sawa na jinai. Pia unatakiwa kujua kwamba gogo hata liwe kongwe vipi ziwani haliwezi kugeuka kuwa mamba. Na unachotakiwa kujua, Nyanje, wewe ni ndugu yako.
Nisikilize, mimi nimeshaamua, kwa kuwa hakuna mwenye nguvu wa kuifanya mvua ikanyesha nyumbani kwake tu peke yake. Sasa nenda kamwambie Nyanje, kwa kuwa hakuna usiku usiokuwa na asubuhi, asubiri mapambazuko.
We mzee, Mzee Zungu.
Ila mimi sasa hapa ndo ninaamini hekima haifichwi kama pesa mfukoni, na siku zote asidi ana uoga, ana uoga kabisa.
Gota, haujaacha tu ujinga wako.
Na achaje sasa, wakati ujinga donda la kichwa mwenye nalo alioni, ila mkono upapasa. Karibu sana katika kijiji chetu, tena umepakuta patamu pamoto.
Sawa bwana. Sasa mimi nimechoka, naomba nikapumzike kwanza.
Kupumzika sawa na kumpumzisha mwenzio pia ni sawa, ila Chege, shika maneno yangu, jeshi la kondoo likiongozwa na simba linaweza kushinda vita ya jeshi la simba linaongozwa na kondoo. Amini hivyo. Karibu sana. Karibu mchezoni ndugu yangu.
Chege mwanangu, nimeshindwa kuongea pale mbele ya yule bodaboda. Hiki kijiji sio rafiki kwako. Uwepo wako hapa utaniletea vita.
Kivipi baba?
Mwanangu, kesho ni kwa wale waliojiandaa. Kwa wewe usiyejiandaa uwe kama kunguru mwoga, epusha bawa lako.
Baba, mziki mzuri ukolea kwa chakula kitamu. Sasa mbona unanilisha matango tena matango poli?
Hebu tuingie ndani, nitakuelezea. Majuto ni zao la upumbavu. Usishike tama, shika hatamu. Mdomo ugeukapo kisu ukata maisha. Fuata nilichokuambia.
Sawa baba, nimekuelewa. Lakini sitotoa mguu wangu hapa kijijini mpaka nihakikishe nimeliona kaburi la ndugu yangu Mombeki.
Hilo ndio baya zaidi. Nzi akikosa ushauri hufuata mzoga kaburini. Hivi Zugwa akisikia wewe umeenda kuangalia kaburi la mwanawe Mombeki, sitakuwa ila kidogo hapo.
Tutafanya kwa siri, nipeleke tafadhali.
Sawa, tutafanya hivyo, lakini ukifanikiwa tu wewe safari.
Sawa, ila nina ombi lingine kama utojali.
Hilo tutalijadili njiani.
Najua unachofikiria. Ni ngumu sana kumwaminisha nyani kwa asali ni tamu kuliko ndizi.
Sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Penye hatari huwa singoji miujiza.
Siku zote uongo upanda lifti, ndo kwa maana huwa unafika haraka sana, lakini ukweli huwa unapanda ngazi, unafika kidogo kidogo. Tusubiri ukweli.
Ukweli upi? Wakati najua rangi za kinyonga ni kinga yake, si uzuri wa machoni.
Chege mwanangu, usihuzunike kwa hili, kwani rafiki wa karibu anaweza kawa adui wa karibu. Muhimu ni kutafuta njia ya kurudisha urafiki.
Sawa mama, nijuavyo shahidi wa panya ni panya mwenzake, na sasa hayupo. Ni vipi nitajikwamua kwenye huu mtego? Naomba mwambie Chichi, sikio makini hufuatwa na baraka na sikio kaidi hufuatwa na majuto. Mimi naenda malaloni, tutaonana.
Hodi. Hodi.
Kulikoni? Mbona hivyo?
Mama, hapana kwa kweli. Shikamoni.
Marahaba.
Yaani mama anavyoambia hapa, Chege yupo katika ardhi ya hiki kijiji. Na amepita nyumbani kwetu, amesema hivi anaenda kuzuru kaburi la Mombeki.
Eti nini?
Ndio hivyo.
Ewe rafiki uliyekwenda kama moshi angani, ningekuwa na mamlaka ya kukufanya japo kunena chochote juu ya kifo chako, ingekuwa nusura na dawa juu ya vita ninayopigwa. Ndugu yako kwa sasa nimekuwa kama jiwe la hashi. Mombeki, onyesha japo kidogo ukweli juu ya dalili ya kifo chako, maana
Shetani amevunja chano kwa kula mkate wa makata. Sasa kilinge hiki kitawaka moto. Ukiwa wewe Pilato wa kijiji hiki, peleka salamu kwa Chege na baba yake kuwa sihitaji kuziona pua zao zikivuta hewa kijiji hiki ifikapo kesho. Kinyume na hivyo, miili yao itakuwa chakula cha funza.
Nilikwambia Chege, mbuyu unazotaka kuzikaanga uwe na meno, tutatafuna sisi vibogoyo.
Baba, kuikimbia vita sawa na kuipa nguvu vita ikukimbize. Maji haya nishavulia nguo, mimi nitayaoga tu.
Sasa unataka kufanya nini?
Najua mimi cha kufanya. Nataka Zungwa atambue ukweli, maana dhambi ya kusingiziwa inauma zaidi ya meno. Baba, we subiri, mimi najua pa kuanzia.
Karibuni sana. Maana na mimi huu ndo nilikuwa natoka. Na kwa jinsi ninavyowaona nyinyi, bila shaka ni wageni katika kijiji hiki. Maana naona mna kamba miguuni.
Ni kweli mwenyekiti, ila tunamtafuta mwenyeji wetu anaitwa Mzee Zungwa. Tumeambiwa tukifika serikali ya kijiji tutampata huyo mzee.
Mzee Zungwa. Nyinyi ni wakina nani kwake Mzee Zungwa? Maana furushi huwezi kulifikisha hivi hivi bila kulikagua.
Ni kweli unasema mwenyekiti, ila hata yeye mwenyewe pia hatufahamu. Ila ni ugeni wa amani, tunaomba utuamini.
Sawa. Nacheza na hisia zangu na zinaning'ata sikio kuwaamini. Ila mkienda tofauti, mtauona utofauti wangu na hisia zangu.
Bila shaka.
Tunashukuru sana.
Sawa, twendeni kwa Mzee Zungwa.
Odi hapa. Wenyewe. Odi.
Karibu.
Ah, mama upo jikoni?
Nipo jikoni babangu. Za nyumbani.
Ah, salama.
Karibu.
Ah, asante sana bibi mkubwa. Sasa nilikuwa na shida ya maji ya kunywa tu.
Ah, maji ya kunywa.
Maji ya kunywa. Mzee hayupo?
Yupo ndani amepumzika.
Ah, baba. Baba. Ah, umelala mzee? Ah, shukrani mama.
Nakuongeza.
Ah, natosha bwana. Natosha kwa sababu kwanza mimi kiu yangu kubwa sana haikuwa maji. Kiu yangu mimi ni kuona wewe unashinda vita unayopigana. Lakini naona kama vile wewe umeweka silaha chini afu unamwacha adui yako anatamba tu.
Sifundishwi mbinu ya vita, na usivuke barabara kwa kutumia akili ya mtu.
Mimi wasiwasi wangu ni pale kwamba watu wanasema ajizi nyumba ya njaa. Ukichelewa kuwinda, mwindaji utawinda. Mimi nakuapia kabisa utawinda. Ah, mimi nakwenda.
Gota.
Karibu.
Na
usiondoke kwanza.
Mwenyekiti.
Karibuni.
Nini hali yako?
Asante. Safi mwenyekiti.
Asante.
Marhaba. Karibuni.
Asante.
Jamani, nina ugeni kidogo hapa kijijini, lakini kutokana na mazungumzo yenyewe jinsi yalivyo, Gota nahitaji nikutume uende ukaniitie mzee Nyanje hapa. Mwambie mwenyekiti anakuhitaji.
Mzee Nyanje aje hapa? Ila kwa kuwa tarishi ya uwawi, mimi acha nipeleke ujumbe. Haya jamani, sawa mwenyekiti.
Fanya haraka.
Haya. Ila mzee zingatia nilichokwambia.
Karibuni sana. Tupumzike pale chini ya mti.
Ama kweli ukivumbika mbichi basi utakula mbovu. Yaani mmekuwa kama vifaranga. Mnamwachia mwewe anatamba. We mzee, mimi nilikwambia ukitaka usifatwe na nzi, tupa mzigo wa taka ulioubeba.
Gota, heshima ni tunu kwa mwerevu. Chunga ulimi wako. Kumbuka unaongea na babangu.
Sawa. Mimi ngoja ninyamaze. Niseme kile kilichonileta. Maanake ni kawaida ya mbwa kubwaka mlangoni kwao. Nyie watu wa roho, mimi nimetumwa, nimeleta wito hapa. Ninahitajika na mwenyekiti nyumbani kwa nani? Mzee Zungwa. Sijui mmenielewa.
Thubutu. Naijua hiyo.
Unaijua eh?
Imemshinda ukakasi ataiweza chungu.
Hiyo niachie mimi mwenyewe nitamaliza.
Baba, kila mlango una funguo yake. Ni heri kukataa neno, usikatae wito.
Hapana. Acha sisi twende. Ila wewe Chege ubaki hapa ili ulinde, ili chaka la simba lisiingie nguruwe.
Twende. Jifungie mlango ndugu yangu.
Vipi kwanza? Subiri kwanza, subiri kwanza mzee Zungwa.
Wewe mpumbavu, si unaona? Si unaona mwenyekiti? Nimekwambia yule kaja peke yake mchawi muzika uchokoko. Unaona?
Subiri mzee Zungwa.
Unaona mwenyekiti, lakini nimekwambia huyo mchawi muziki yuko wapi?
Subiri kwanza. Busara huwa haipigwi kumbo. Na siku zote watu hufanana vichwa tu, ila kila mtu na akili yake. Hebu tukae chini kwanza. Kaa chini. Jamani, hawa ni wageni kijijini kwetu. Huyu anaitwa Yolanda na huyu anaitwa Catherine. Walifika ofisini kwangu na wakamuulizia mzee Zungwa, na mimi sikuwa na njia nyingine zaidi ya kuwaleta nyumbani kwa mzee Zungwa.
Sasa kama ni hivyo, mimi nimefuata nini hapa?
Tulia. Mimi kabla ya kuwaleta hapa kuna mahojiano hawa nimefanya nao. Bila shaka mazungumzo niliyoongea nayo akiyazungumza hapa yatakuwa na faida kwenu. Karibuni.
Asante mwenyekiti.
Asante mwenyekiti. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Yolanda. Ila tumepatwa na mshtuko kidogo baada ya mwenyekiti kusema kwamba kifo cha Mombe kimeleta mtafaruku hapa kijijini. Lakini sisi hatujaja kusuluhisha hilo. Mimi nimemleta rafiki yangu, aliachwa na mimba ya Mombeki. Kwa hiyo amekuwa akipitia changamoto nyingi sana, akitengwa na jamii inayomzunguka, akinyanyapaliwa na majirani kutokana na matendo aliyokuwa akiishi nayo Mombeki.
Wewe binti wewe. Unajua kumuigizia muigizaji ni sana kubeba maji kwenye pakacha. Na kaa ukitambua kichwa anayejifanya jasiri ujaa majeraha. Usivunjike kwa kutumika.
Ni kweli baba, kama alivyosema Yolanda, mimi ndiyo binti niliyekuwa nikiishi na Mombeki. Chege alimpa kila kitu ndugu yake, lakini Mombeki aliharibika na makundilika. Mara kadhaa alikuwa akimtoa maabusu badala ya kukamatwa na miadarati. Waswahili husema kima akirukaruka mwishowe upaa. Ndicho kilichomtokea Mombeki. Alijiingiza katika makundi ya wizi, ukabaji, utapeli. Alikuwa sikii la mnadi swala wala la mpiga kengele.
Mombeki aliishi kama nguru mtaani. Aliishi maisha ya kutangatanga na kujificha muda wote kama mtungi uliopo ndani. Yaani hata ndugu yake Chege hakujua chaka anaolala ndugu yake. Yaani mpaka hatima ya kifo chake ilipofika.
Watu wasiojulikana walinipa onyo na kunipa wiki moja tu nihame katika eneo hilo, wakiogopa nitasema siri zao. Hisia zangu zinanipa watu waliomuua Mombeki ni majambazi wenzie baada ya kudhulumiana.
Oho. Sasa alivyokuwa anatokea hayo yote, Chege alikuwepo wapi?
Chege alilazimika kuhama mtaa kutokana na aibu ya ndugu yake. Tulijitahidi kumtafuta kila kona bila mafanikio yoyote. Ndipo tulipoamua kusafirisha mwili wa Mombeki, kwa sababu mara kadhaa tulikuwa tukimsikia akisema siku yoyote nikifa mnirudishe nyumbani kwetu. Na pia mara nyingi alikuwa akitaja kijiji hichi, na pia mara nyingi alikuwa akitaja jina la kijiji hichi pamoja na jina la baba yake. Kwa hiyo ikutupa shida.
Hata Chege alikuwa hajui kifo cha ndugu yake.
Ila nahisi damu nzito kuliko maji. Chege badala ya kuja nyumbani ndipo alipojua kama Mombeki hatupo naye tena.
Hata sijui nianzie wapi. Nahisi nilipitwa na sehemu isemayo usiku hauhitaji taa kwa mtu unayemjua, na mvumo uliokuwa unavumishwa ndio ulioleta radi. Sina zaidi ya kuchutama baada ya kuvuka nguo.
Mimi nilikuwa na matumaini wa hili kutokea, maana mgeni ukimpa ukarimu ukukumbatia ili usidondoke. Nilikuwa namuuliza Sagota, maana yeye ndio tairi aliyezungusha kufika hapa.
Hata mimi nilisikia hivyo kwamba Gota ndiye aliyesuka mchezo huu. Ehe, na wewe Gota, hebu tuambie ni nini kilichokupelekea mpaka ufanye huu uchonganishi?
Ni Chichi. Mimi kiukweli nampenda sana Chichi, na nimejaribu mara kadhaa kuwa karibu naye, nashindwa. Na pale Chege alipomchumbia Chichi, nikaona ndo kabisa ameniwekea kivuli katika mwanga wangu. Nilipotokea hili, nikaona sasa ndio nyakati sahihi ya kutimiza ndoto zangu, na kwa kweli zilikuwa zinakaribia kutimia.
Yaani wewe mjinga, unalipua kambi kwa mambo yako ya kipuzi. Hufai kuishi.
Punguza munkari, punguza munkari, punguza munkari.
Huyu hafai kuishi.
Subiri, subiri kwanza.
Huyu
Subiri, subiri.
Mzuieni sasa.
Watu mzuie nini? Tumzuie nini? Unalipua mambo hapo tumzuie.
wewe hufai kuishi. Mpumbavu. Gota ni kijana mbaya sana. Kwa hiyo mwacheni serikali imshughulikie.
Mimi sijui nitamtazamaje Chege.
Uzuri wa mtu sio kutazamwa na watu, bali ni tabasamu za watu. Ukubwa ni dawa. Kwa hili hatutashindwa kulitibu sisi. Kikubwa ni utayari wako wewe.
Mimi niko tayari wakati wowote ule.
He? Ehe, mzee mwenzangu, na yule binti mjamzito utamfanyaje?
Yule binti mimi nimempokea, nitaishi naye na ataendelea kuishi nyumbani kwangu kama mwanangu.
Hapa sasa mimi ndo naamini ukoo wa kweli hula chakula pamoja. Mimi naona tuache Chichi na Chege, maana pia hata Chege ana nafasi yake ya kuongea.
Sawa kabisa. Mchuzi wa mbwa unoga ukiwa wa moto. Haya, twendeni jamani.
Haya, twendeni.
Chichi, umefuata nini hapa? Lile halijaisha, sasa unazua lingine. Tafadhali Chichi, kaa mbali sana na familia yangu. Sitaki kinachoendelea, sitaki na wewe akukute.
Chege, hebu toka nje tuongee.
Hayo ndio yaliyojiri mwanangu. Kikubwa tusameane, tugange ajayo.
Wazee wangu, namchukia sana Gota. Kuaminisha watu kushoto bila kuchunguza kuna kulia.
Hivyo ndivyo ilivyo. Kosa lazima ukosee ili ujikosoe.
Chege, tamka neno basi kwa mwenzio.
Sasa mimi niseme nini? Kwenye amani, chifu wa bebi ngao.
Swadakta. Kwa hiyo hata kama kesho.
Sio kesho, hata sasa hivi.
Hey!
Well, safi sana hiyo.
Kupotea njia ndio kujua njia. Mimi nimegundua wapi nimekanyaga mdudu, na ndio maana nimeamua kuvua viwalo ili nifike salama. Nisamehe sana ndugu yangu sambamba na Chichi. Naombeni, nisameheni.
Gota, simama. Ndugu yangu, adhabu alokupa serikali ni hukumu tosha kuukunjua moyo wangu. Mimi sina tatizo tena na wewe. Sijui mwenzangu Chichi.
Chichi, basi samehe.
Gota, usingekuja kwa wakati kuniomba msamaha, nisingekusamehe. Ila kwa kuwa umekuja kwa wakati, sina budi kukunjua moyo wangu. Japo jamvi la mapenzi kashalikunja Chege, ndio hilo anaenda kulitandika mjini.
Jamaa mfike salama basi.
Gota, kuwa makini.
Usirudie tena.